Mpendwa, andika, kuwa na juhudi ya kuandika. Tumeambiwa watu wavivu Tanzania au Afrika, Tanzania ni wavivu wa kusoma vitabu. Yaani kitabu kusoma tu hiki kakitabu kadogo niko nako hapa, kadogo sana. Lakini utaambiwa kama mtu anaweza akasoma mwezi akajaisha hapa. Wakati nikakusoma tena masaa akapa. Akapa. Mtu atakasoma mwaka hajamaliza ka kitabu. Ikiwa uko hujamaliza mwaka, hii Biblia utamaliza kwa muda gani? Na hii Biblia ina ukurasa zilizokuwa ziko kama 1900 hivi na kitu. Utaimaliza lini? Ikiwa hii Biblia yetu hii ina ukurasa hizi hapa 1400, 1490 na zingine za kuongeza ziko huko hazijawekwa namba. Utamaliza lini usipofanya hivyo? Hizo ni kurasa tu. Je, peji ziliomo humu ndani? Kuna mapeji maelfu humu ndani. Kuna aya maelfu ziko humu ndani, unatakiwa uzisome na uzielewe. Eti wewe umezoea kusoma tu kidogo kidogo. Daniel kwa kusoma vitabu aligundua. Unapoandika utagundua siku moja, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kutukumbusha. Anasema huyo Roho Mtakatifu atawakumbusha yote yale mliyokwisha kujifunza. Au hujui hilo? Au hujui hilo? Kama hujui hilo, kasome katika kile kitabu cha Yohana 16, soma na mstari wake kuanzia ule wa 13, utaona. Roho Mtakatifu anakumbusha vitu ambavyo wewe umekwisha vifanya. Umekwisha soma, atakukumbusha. Haleluya. Kichwa cha somo andika, kama unaandika, andika. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Na nitakueleza leo kwa kumcha Bwana ndio kitu gani na maarifa ni nini. Kuna vitu vingi. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo leo sio nifahamu, naitwa mchungaji Leonard Dionizi Maliti. Amina. Nini nataka kusema? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Amen. Somo letu la leo au ujumbe wa leo ambaye Bwana anaenda kuachilia masikioni pako ni kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha kwanza cha maarifa. Haya, kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wapumbavu udharau hekima na adabu. Lakini wapumbavu waga wanadharau vitu viwili. Wanadharau kitu kinaitwa hekima na adabu, wanadharau. Hivi vitu tutavizungumzia sana leo. Ndio kitu Roho Mtakatifu alinipa. Na nataka nikueleze vizuri kumcha Bwana Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni nini? Na mtu anamchaje Mungu? Kumcha Bwana au kumcha Mungu ndio vipi? Na huyo mtu anamchaje huyo Mungu? Nataka nikuonyeshe kumcha Bwana ni nini na huyo mtu anapaswaje kumcha huyo Bwana. Huyo mtu ni mtu, ni kama huyu. Nazungumzia mtu, sio watu, mtu. Amen. Tutambue sentensi hii, mtu inawakilisha mtu mmoja, watu wengi. Amen. Kumcha Bwana au kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Je, mtu anamchaje huyo Mungu au anamchaje huyo Bwana? Anamchaje? Nataka nikuonyeshe anamchaje. Nataka nikuonyeshe anamchaje. Usikilize, anamchaje huyo mtu. Huyo mtu kinachotakiwa kufanyika ili amche. Sasa kumcha Mungu kukoje? Kuko hivi. Neno kumcha Mungu ni neno la kijumla lililobeba ujumla. Yaani neno la kumcha Mungu maana yake ni neno lenye ujumla wa kubeba jambo, mambo yote. Neno kumcha Mungu ni neno ambalo limebeba mambo yote kwa pamoja. Amen. Ndio maana ya kwanza ya kumcha Mungu ni kubeba maana yote kwa pamoja. Sasa huyo mtu anamchaje Mungu? Tusikilize vipengele hivi, kama unaandika andika ukiwa kwa umakini zaidi.
Neno kumcha Mungu ni neno la kijumla linalomaanisha kujumlisha na linalomaanisha kujumlishwa na mambo yanayompendeza Mungu. Ili neno maana yake kumcha Bwana ni neno linalojumlisha mambo gani? Mambo yanayompendeza Mungu, yani mambo yanayofaa yote yanayofaa kumcha Mungu, yote yamejumlishwa hapo, kwamba ni mambo yanayofaa kumcha Mungu na kumpendeza Mungu. Mambo gani yanayompendeza Mungu? Tuyasikilize. Yanayompendeza Mungu. Neno kumcha Mungu ni neno linalomaanisha kujumlisha na mambo yanayompendeza Mungu. Mambo yanayompendeza Mungu. Kuna mambo yanayompendeza Mungu na kuna mambo yasiyompendeza Mungu. Ndio maana anasema neno kumcha Mungu linajumlisha mambo yanayompendeza Mungu. Amen. Tuangalie mambo gani? Ikiwepo la kwanza, ikiwepo kumpenda. La kwanza ikiwepo kumpenda. Kama tunajumlisha yale mambo ya kumpendeza Mungu, la kwanza ni kumpenda. Huko kumpenda ni kumcha Mungu. Pili, kumtii. Kumtii. La pili ni kumtii Mungu. Amina. Kumtii Mungu. Kumwogopa ni la tatu. Tatu, kumwogopa. Kumwogopa, yale mambo yanayojumlisha kumcha Mungu maana yake nini? Maana yake ni kumpenda. La kwanza kumpenda, pili kumtii, tatu kumwogopa. La nne ni kuchukia uovu. La nne ni kuchukia uovu. Lazima tuwe na uwezo wa kuchukia uovu. Amen. La tano ni kumtumikia. Kumtumikia. La tano ni kumtumikia. La tano ni kumtumikia. Amen. La tano ni kumtumikia. Amina. La tano ni kumtumikia. Ngoja tuangalie la sita. Sita litapatikana katika maelezo haya. Kumtumikia yeye peke yake Mungu, kufanya mapenzi yake. Pia ni kumtumikia yeye peke yake, kufanya mapenzi yake. Amen. Uzime simu yako, sitaki uchawi kama huo wa simu kuita ibadani. Tuzime simu zetu, isije katokea uchawi kama huo tena, sitaki kusikia. Amen. Kwa hiyo kumtumikia, kufanya mapenzi yake. La ngapi hilo? Kufanya mapenzi yake la sita, eh? Kumwabudu. Saba, kumwabudu. Kumwabudu pia kufanya ibada. La ngapi? Nimesema kumwabudu pia kufanya ibada. Amina. Umeandika yote? Haya mambo ndiyo nitazungumza nayo na kutiririka katika aya leo. Hapa tutakapokuwa tunatembea pote tutagusa mambo haya lazima. Kwa nini amezungumzia vipengele vizuri hapa juu? Kwamba neno kumcha Mungu limefunga haya mambo ngapi? 8. Yamefika 8? 8. 9. 8. Kama limefunga mambo haya yote, yaani neno kumcha Mungu linaonyesha kwamba kumpenda kwa ujumla, na limejigawanya katika vipengele hivyo tulivyoviandika. Neno kumcha Mungu nimesema maana yake ni hizi tulizozisema hapa. Hizi ndizo maana halisi za kumcha Mungu. Ya kwanza nimesema ni kumpenda, kisha kumtii, kisha kumwogopa. Sio kumwogopa huko kukoje? Lazima tumwogope Mungu, lakini sio kumwogopa ile kumwogopa kwamba tusimkaribie. Tunamwogopa kumwendea tukiwa tunafanya mambo ya ovyo. Kumwogopa Mungu kwamba tunamtii, tunaenda kumwabudu.
Kwamba tunatii kadhalika vipindi na majira ya kumwabudu yeye, kwamba tunafanya mapenzi yake, tumejitoa kwake kumwishia yeye. Tunaogopa kufanya uovu, tunaogopa kufanya matendo mabaya, bali tunamsogelea yeye Mungu kwa njia ya kumcha, kumpenda, kumtii, kumwomba, kukataa uovu na kumtumikia yeye. Amen. Mstari wetu wa kichwa cha somo unapatikana katika kitabu Misali 1 mstari wa 7. Msomaji, twende pale. Misali sura ya kwanza na mstari wake wa 7. Biblia inasema, Misali sura ya kwanza, hii ni misali ya Sulemani. Sulemani anaandika misali hizi. Tunafahamu Sulemani ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Misali, naye amekiandika akiwa ameomba hekima kwa Mungu. Hakuandika kitabu hichi pasipo hekima. Ni kitabu kimeandikwa kwenye hekima sana, kwa sababu tunajua mtu aliyekuwa na hekima kupita watu wote duniani ni mtu mmoja anaitwa nani? Mfalme Sulemani mwana wa Daudi. Amen. Huyu Sulemani anaandika kitabu hichi, anaandika kwa hekima yote. Misali kitabu chake cha kwanza, katika Zaburi pale, Zaburi kwa nyuma yake, na huku kija huku kuna kitabu chake kimoja kinaitwa cha Mhubiri, hapo nyuma katikati kipo kitabu hicho. Amen. Soma kama umefika.
Methali 1:7, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Nataka tuzingatie pointi za msingi katika kusoma maandiko haya leo, na uwe makini sana kusikiliza, maana nitakwenda taratibu. Sitataka uinjilisti leo, na Roho Mtakatifu anisaidie. Twende.
kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Neno la kwanza katika mstari huu linasema kumcha Bwana chanzo chake cha kwanza ni nini jamani? Kuna mtu amesikia? Chanzo cha kwanza ni maarifa. Amen. Kumcha Bwana, neno la kwanza hapa linasema ni nini? Ni maarifa. Kwa hiyo maarifa ni roho inayotoka kwa Mungu, haipatikani shuleni wala darasani, mahali popote. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Hebu tuendelee.
Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bali wapumbavu huwa wanadharau hekima na adabu. Hekima na nini? Hekima, maarifa. Kumcha Bwana chanzo chake kikubwa cha kwanza tunapata maarifa. Maarifa ya nini? Kuja kumwabudu, kumtumikia. Chanzo cha kwanza hicho. Pale tunapokuja kumcha tu, na lile neno kumcha kama nilivyosema limebeba maana ya jumla, kumpenda kwa hali yoyote, kumpenda jinsi ulivyo, lazima umpende. Umekosa mavazi unampenda, umekosa chakula unampenda. Sio wakati ufike useme Mungu hata hayupo. Hilo neno limebeba maana ya jumla, kumcha Mungu, kumcha Mungu, kumpenda. Na hapa chanzo cha kwanza anasema ni maarifa. Maarifa ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Maarifa ni ya muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye familia ya kwako, kwenye taifa la kwako, kwenye ndoa ya kwako, kwenye huduma ya kwako ulionayo. Maarifa. Maarifa ni ya muhimu. Ni ya muhimu. Maana maarifa yatakusaidia kuangalia hichi nifanye au hichi nisifanye pia. Lakini kiboko ya yote inakuja, anasema wapumbavu wamekataa hayo maarifa. Wapumbavu wamekataa maarifa. Wapumbavu wamekataa adabu njema. Wamekataa hekima. Hekima tunaipata pale. Hekima ya kwanza Mfalme Sulemani anaomba. Hekima pia ndio inaweza kuzalisha maarifa mazuri. Hekima. Hekima itatuzalishia kitu ambacho kitaleta maarifa. Hekima. Tunaona Mfalme Sulemani kabla ya mambo yote alianza kumcha Mungu ili apate nini? Hekima. Hekima ilete maarifa. Maarifa yaweze kuzalisha mambo mbalimbali ili aweze kumtumikia Mungu. Lakini Biblia inasema tu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini wapumbavu, wapumbavu ni watu gani? Biblia inasema wapumbavu ni watu gani? Hivi nani anaweza kujua tafsiri ya mpumbavu? Mpumbavu ni neno la Kiswahili. Linatamkwa kila siku kwenye maisha ya watu. Biblia inaliandika mara nyingi mpumbavu. Mpumbavu ni mtu anayejua kitu hiki ni kibaya, Unamwambia hichi kitu ni kibaya usifanye, yeye anakifanya kwa upumbavu wake. Mpumbavu unaweza ukachukua mavi ukamwambia haya ni mavi ya binadamu, akasema hapana, sio mavi. Umuulize ni nini sasa, ana majibu, anasema tu ni mpumbavu huyo. Huyo ndio mpumbavu. Mpumbavu anajua kabisa kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Mpumbavu anajua kwenda kanisani ndio lazima nipate hekima, nipate nguvu, nipate ulinzi. Mpumbavu anasema mimi sitaenda kanisani, siendi. Mpumbavu huyo, mpumbavu. Lakini Biblia yangu inasema mpumbavu amekataa hekima, amekataa kuwa mwadilifu. Mpumbavu atakataa kutenda matendo mema ya uadilifu. Hekima inakuja inatuondoa kwenye umbuzi mbuzi. Hekima inatuondoa kwenye ung'ombe ng'ombe. Hekima inatuondoa kwenye unyani nyani, ungedere ngedere. Hekima inatuondoa kwenye ukukukuku, inatuondoa kwenye upanyapanya, kwenye upakapaka, inatuleta kwenye hekima ya kibinadamu kwamba tumepewa utashi kuliko wanyama wote. Sisi tunamiliki na kutawala vyote angani na hata huko ardhini tunamiliki sisi. Kwa nini? Tumepewa hekima. Lakini mpumbavu amekataa hekima, amekataa adabu. Adabu inatufanya tuishi kwa adabu. Mtu mwenye adabu hawezi akaenda bila taratibu zisizo na msingi. Mtu mwenye adabu lazima atakuwa na adabu hata kuzungumza. Mtu mwenye adabu atakuwa na adabu hata akikaa. Mtu mwenye adabu atakuwa na adabu hata akicheka. Mtu mwenye adabu atakuwa na adabu hata akitembea. Mtu mwenye adabu. Mtu mwenye hekima atakuwa mwenye uwezo wa kupambanua mambo. Hawezi kuzungumza kabla hajaanza kutafuta kupambanua. Kitu gani kimekosekana? Roho ya hekima imepungua, na ndani ya kanisa imepungua. Hekima itatufanya tupate maarifa, maarifa ambayo tutakuja kumcha Mungu. Sulemani akaamua kumcha Bwana, na kumcha Bwana, Bwana akamwambia nijengee madhabahu. Ndipo alipoijenga madhabahu, Biblia inasema Sulemani alipoijenga madhabahu, Bwana akamwambia embu omba. Omba sasa, kwa sababu ameamua kumcha Bwana. Sulemani jambo la kwanza ili apate hekima, ameamua kwenda kanisani, ameamua kumtafuta Mungu wa kweli. Sulemani ili apate mambo haya yote hekima, ili aanze kutumika na madhabahu ya Mungu, alianza kwanza kumpenda Mungu ambaye kwanza kabla ya kuomba hekima. Alipoanza kumcha Mungu, mtu mwenye mfano mwingine ni Kornelio. Kornelio alianza kumcha Mungu kabla kabisa hajamjua Kristo ni nani, bali Kornelio alianza kumcha Mungu kwa matendo yake. Akatoa sadaka, akawa kila siku saa 9 anaenda kusali. Yawezekana hii Biblia imeandikwa kwa watu sio wewe. Haijaandikiwa watu kama wewe. Yawezekana imeandikiwa hii Biblia ni wale watakaokuja na mapembe au wamekuwa hawana mapembe, wanaokuja kizazi kingine. Lakini Biblia imeandikwa kwa ajili yako wewe. Amen. Amen. Biblia inasema Kornelio akawa akitoa dhabihu, akitoa saa 9 anapiga goti, anaendekea kwa Mungu wake anayemjua. Lakini ameamua kumcha Mungu. Ndipo Mungu akasema, wewe unanitafuta na unapambana kunitafuta, ngoja nikuonyeshe hekima ya kufanya. Mungu akaingiza hekima ndani ya Kornelio, akamwambia nenda kaniitie Petro. Yupo, tuma watu waende Yafa mpaka kwa mtu mmoja aitwa Simon mtengeneza ngozi, watamkuta pale Petro, muite aje akwambie kupasayo. Kwani Petro alikuwa amepiga story na Yairo na huyu Kornelio? Hapana. Lakini Petro, wale wajumbe walipofika, akaanza kuwasimulia kitu ambacho alikuwa anakiona katika ndoto. Ndio pale ukisoma sura za nyuma anasema akaona shuka refu likitambaa likubwa limebeba kila ndege wa kila aina, limeshuka nao chini. Bwana akamwambia Petro akiwa na njaa, akamwambia chinja ule. Petro akasema mimi siwezi kula kilicho najisi. Neno la Bwana likaja likamwambia Petro, huwezi ukakiita najisi alichokiumba Mungu. Akastuka. Kumbe nini? Petro anatumwa kwa watu wa mataifa aende akahubiria watu wa mataifa. Petro alikuwa Misraeli, anatakiwa avuke mipaka aende kwa watu wa taifa lingine la Rumi, akamhubirie Kornelio, mtu wa Kiitalia, alikuwa askari wa Kirumi, akampelekea habari njema. Hekima.
Hekima ya kimungu ikaingia ndani ya Petro aliposikia lile neno kutoka kwa wale wajumbe. Ndipo alipofika pale nyumbani, ujumbe alikuwa anahubiri kule ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, ukimwamini na nyumba yako mtaokolewa. Akaenda akilisema hilo neno ndani ya nyumba ya Kornelio. Pale pale Roho Mtakatifu akaijaza nyumba ile.
Amen.
Nini maana yake? Hao watu Kornelio alikuwa anamcha Mungu. Hauwezi ukawa baba mzuri katika familia yako bila kumcha Mungu. Hauwezi ukawa mama mzuri bila kumcha Mungu. Hauwezi ukawa kiongozi mzuri bila kumcha Mungu. Hauwezi ukawa mwalimu mzuri bila kumcha Mungu. Hauwezi ukawa mwinjilisti mzuri bila kumcha Mungu.
Amen.
Hauwezi ukawa mwimbaji mzuri bila kumcha Mungu. Baada ya kumcha Mungu ataleta roho ya maarifa. Maarifa yatakusaidia leo tuombe ombeje, leo tuimbe imbeje, leo tutembeje tembeje. Nani? Roho Mtakatifu. Roho ya nini? Roho ya hekima. Ni roho kutoka kwa Mungu.
Amen.
Lakini wapumbavu wamekataa. Wamekataa hekima. Wamekataa adabu njema. Hey, mpumbavu. Endelea hapo.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
wala usiache sheria ya baba yako. Hapa Sulemani anaambiwa maneno haya. Sulemani alikuwa anamwambia Lemueli, mwanangu, hata usiache kufuata mafundisho ya baba yako, wala usidharau yale unaelekezwa na mama yako, yafuate hayo ili upate hekima. Sulemani akaanza kumcha Mungu. Biblia inasema alipomcha Mungu ndipo Bwana akasema naye nijengee madhabahu. Maarifa yalianza, akajenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu ametoa sadaka pap. Biblia inasema Bwana akafungua kinywa akasema, Sulemani, omba utakalo. Omba utakalo. Uko hapa umekuja kanisani kila siku unakuja na kuingia. Unarudi na kutoka kila siku unaingia. Unaenda unarudi na kutoka. Lakini Bwana hajasema na wewe kitu chochote. Bwana hata akizungumza na wewe huwezi kumsikia kwa sababu haumchi, haujampenda, haujamtii. Hekima umekataa. Ndio maana hata akizungumza hautamsikia, sababu haumchi Bwana, hauna uoga, hauna kumhofu Mungu, hauna kumpenda Mungu. Kwa nini? Upumbavu umejaa ndani. Upumbavu unaweza kuwa umejaa ndani. Sasa tunapozungumza sasa hii, sikiliza nikwambie, kuna watu wanataka kuicha miungu yao jioni ya leo, hata mchana wa leo. Sasa hizi wewe kuna wakati unasema siendi ibadani, naenda kwenye mambo yangu. Kuna hali ya mfalme mmoja wa giza, yupo kuhani wa giza anaenda kumcha. Wapo watumishi wa giza wanaenda kuziabudu miungu zao. Kwa nini? Nasema kitu ambacho nakijua, sihubiri ambacho sikijui. Nimetoka upande ule, najua mateso yake, najua njia zake, najua jinsi gani watu wanajitoa kwa juhudi. Alafu leo umekuja katika kanisa, nasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi. Nahitaji kwenda mbinguni, nahitaji nibarikiwe. Unaenda kana kwamba unaenda kumtumikia mjomba. Unaenda kana kwamba umekuja hapa tu ufike umuone mchungaji atasema nini. Sio mchungaji atasema nini, Mungu atasema nini kwako.
Amen.
Ukija hapa ukisema Mungu atasema nini, utajua kweli Mungu naye. Lakini kama unakwenda unasema nataka leo nione fulani anasemaje, utarudi umemwona fulani kila siku. Kwa nini? Au tafakari kupita upeo. Zama zile za giza, saizi ninapanga maarifa kwa ile hekima niliyoipokea kwa mkuu wa anga wa giza Shetani. Napanga maarifa ya kwenda majira gani, niende njia panda gani, niende makaburi gani, niende kwenye mti gani, niende barabara hipi. Wewe unamwabudu Mungu katika uhuru, wala sio usiku wa giza. Unamwabudu kama vile hautaki kumhofu Mungu. Umemfanya Mungu mjomba, shangazi, karibia utamweka mfukoni Mungu. Kaa hapa mfukoni. Mungu akae mfukoni. Mungu anakaa moyoni. Mungu anakaa wapi? Moyoni. Ndio maana Nabii Isaya akasema, wananiabudu kwa midomo yao, lakini moyoni wako wapi? Hapa sasa hivi ninapozungumza kuna watu wengine wako hapa. Hapa hapa. Yaani mioyo iko mbali.
Mbali, yani Mungu yuko mbali mioyoni mwao, lakini midomoni yuko karibu. Kukosa nini? Maarifa, hekima ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Hekima itakusaidia kumtafuta Mungu. Hekima itakusaidia kumjua huyo Mungu. Sulemani kupata hekima, alipoomba hekima tayari analiongoza taifa la Israeli katika njia. Ili uwe mshirika mzuri lazima uwe na hekima. Utazungumza mambo yenye hekima. Utaenda kuambia watu huko nje habari za hekima iliyoko ndani yako. Biblia inasema Yesu akazaliwa amejaa Roho na hekima katikati ya wazee, akapita akatangaza hekima kwao. Wewe umemrisi nani leo? Kristo ndiye aliyekufa, umerisi nini kwake? Kama mwalimu umerisi nini mwanafunzi? Mwanafunzi umerisi nini kwa Kristo? Zamani ulikuwa umerisi maneno ya umbea, ulikuwa umerisi maneno mabaya, ulikuwa na tabia mbaya. Leo mpaka kanisa unataka uende nazo wapi? Kataa, chukia upumbavu, chukia kutenda dhambi maovu, mtafute Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Tafuta hekima ili upate maarifa ya kumjua huyu Mungu.
Amen.
Umetembea na hali mbaya, lakini bado hutaki hekima. Hekima itakusaidia kujua saizi nazungumza na nani, sasa hivi ninafanya nini, saizi ni wakati gani, niko wapi. Hekima itakupa maarifa, mpendwa. Hekima ina mambo kadha wa kadha inaleta. Tunatoka hapo baba, achana na hapo. Hivyo ndivyo maana ya kumcha Bwana, kwamba ni matendo ya kijumla linalounganisha mambo yote kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo anayetaka wewe ufanye hivyo ni Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo nini cha msingi? Hekima ni ya muhimu. Hekima ina mambo wa kadha wa kadha inaleta kwenye maisha yetu. Hekima inakusanya vitu mbalimbali inaleta kwetu. Amen. Kwa hiyo mtu anayetaka kufanya haya lazima ayafanye kwa juhudi. Kumcha Mungu, kumpenda, kujitoa kwake, kumwabudu, kufanya mapenzi yake, kukataa maovu, kuchukia uoga wa ajabu ajabu. Amen. Kuna mambo yako kama mangapi hapa? Nataka tuyasikilize kwa pamoja na kwa mtaratibu zaidi. Mambo 6 tutayasikia hapa. Haya 6 yanakuhusu kama kanisa la Mungu. Jambo la kwanza tunalipata katika Mithali 14:27. Kuna kitu kimoja pale unaandika kinaitwa kupata uzima. Kuna kupata uzima unapomcha Mungu. Kumcha Mungu unapata uzima. Kuna faida. Faida za kumcha Mungu ni nyingi sana. Kwanza kuna faida yako mwenyewe, uzima wa maisha yako. Wewe unafikiri ukikosa hekima, si ndio unasikia nitakunywa sumu, bora nijiue, bora nikagongwe na gari. Haujui, hauna hekima, hauna maarifa ya huyo Mungu, hujamjua. Mtu aliyeokoka anawezaje kujiua? Anaenda kujinyonga. Umekosa maarifa. Na maarifa yamekosekanaje? Uombi. Wewe ni kula ugali kama kobe Jumatatu mpaka Jumatatu. Jumatatu mpaka Jumatatu. Siku zote unakula. Eti maarifa ya kumtafuta Mungu pamoja na kufunga. Hizo ndio njia za maarifa. Umepata hekima, maarifa. Tunda la maarifa ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Tunda la maarifa. Maarifa yanaleta uzima. Hekima italeta uzima. Hebu twende soma kwa kitabu cha tumesema Mithali 14. Mithali 14. Kama umefika soma mstari wake wa 27. Tunaangalia pointi ya uzima hapo. Ehe.
Methali 14:27, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima.
Kumcha Bwana ni nini? Hapa Biblia inasema ni chemichemi ya uzima. Kwa hiyo kuja kanisani unakuja kwenye shina, wenye limto kama limto Euphrates, lenye matawi ya mto Hidekeli, lenye matawi ya mito minne inayotoka pale imechipuka inaenda kumwagilizia bustani ya Eden. Yaani ni kama vile umeenda kwenye limto likubwa la mto Euphrates, hilo lililozunguka bustani ya Eden kwa ajili ya kumwagilizia. Kwa hiyo unapokuja kanisani ni sawa sawa unakwenda kwenye mti, yaani kwenye maji ambayo yanabubujika, chemichemi zake zinaenda ni uzima. Bubu, chemichemi zake ni uzima. Maana yake lugha rahisi kwamba umekwenda msalabani.
Kwamba umekubali kumfuata Yesu, na kama umekubali kumfuata Yesu, pale pembeni au chini kuna chemichemi ya uzima inatoka pale.
Amen.
Maana yake nini? Kumcha Bwana unapata chemichemi za uzima. Ni chanzo cha kupata chemichemi ya uzima. Neno chemchemi maana yake kuna vichemchemi vya maji vinachipukaga huko. Tunavyochimba sehemu unakuta vimaji vinachipuka au vinatoka chini vinapanda. Wanasema hii ni chemchemi. Chemchemi ya maji inatoka hapa. Kwa hivyo anaposema kumcha Bwana, yani unapompenda Mungu kumtii, unamuogopa Mungu, unamuhofu, unasema lazima nitaenda kumtumikia huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitaenda kumtumikia. Chanzo chake nini? Chanzo chake nini? Unapata chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima. Neno uzima ni la muhimu kwenye maisha yako. Neno uzima ni la muhimu kwako. Uzima wa hapa mpaka uzima wa milele itapatikana kupitia hiyo kumcha Bwana. Maana yake kuna hekima, kuna maarifa yamezaliwa pale. Amen. Bi yake.
B, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Tena ni kupata uzima unapomcha Bwana, pia kuepuka tanzi za nini? Tanzi za mauti.
Mauti.
Unaepuka tanzi za mauti. Kuna vitanzi vya mauti. Kwa hiyo unapomcha Bwana unapata chemchemi ya uzima, lakini mbele yake unaepuka kitu kinachoitwa msiba au mauti. Mauti hiyo inaweza kwenda kufa kaburini na kwenda jehanamu ya moto.
Amen.
Nini kinatokiwa ili uweze kuepuka hilo tanzi la mauti? Ni kumcha Bwana. Faida ya kwanza, faida ni uzima. Ya pili, unaepuka mitego ya adui, mapepo, majini. Hata wakikutega njia panda unasi, wakiweka kwenye chakula unasi, kwa sababu umempenda Bwana. Watu tule kwa Ijumaa tulisoma katika Zaburi ile ya 190, tukaona mstari wake wa 11 hadi kuendelea 15 wa mwisho. Biblia inasema atakuagizia malaika zake atakuchukua, kwa sababu umeamua kumpenda, kwa sababu umempenda, kwa sababu umempenda yeye. Anasema atakuagizia malaika na ndipo nitakuchukua, nitakuweka mahali pa juu, pa juu. Malaika atakuchukua njiani, lakini kwa kuwa umechagua kumpenda Bwana, kukaa naye, umeamua kumcha yeye, basi atakuchukua, atakupeleka mahali pa juu. Pa juu wapi? Ulifikiri pa juu mlimani? Pale Lukobe juu, mnapojua juu sio pale mlimani, mahali pa juu pa sifa, pa utukufu wa kimungu.
Amen.
Kuinuliwa kama ni kazini, kuinuliwa kama nyumbani, kuinuliwa kwenye taifa lako. Unaelewa? Amen.
Amen.
Kwa hivyo huo mstari tuliousoma 14 na 27 unatupa vitu vya muhimu kwenye maisha yetu. Baada ya chemchemi ya uzima kuja kwenye maisha yako, unapata kuepuka pia mitego ya adui shetani. Watu wengi wanataka wawe watu wazuri mbele za Mungu na kushiriki katika vituo vya ibada wataki. Kwanza, chanzo kikubwa cha kujifunza wataki. Hawapendi kusoma neno, hawapendi kutafakari. Wanatafakari mambo ya dunia hii kana kwamba wataenda nayo mbinguni. Haya mambo utayaacha hapa duniani. Hiyo ni siri nikwambie, sio siri leo nakufunulia kama ulikuwa unajua ni siri. Kufa lazima utakufa na utaviacha vyote. Ungelijua leo kwanza ungehangaikia ya rohoni. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa, kwa sababu yote yalikuwepo. Kuna kitu kigeni hapa duniani ambacho hakipo. Kipi kigeni? Kina Sulemani hawajajenga magorofa mengi, wameacha? Hawajaacha. Hawajaacha. Si walikuwepo kina rais kama kina Nyerere, si wameacha majumba? Wengi wamepita, walikuwa maarufu, wamepita. Huyo Farao wa kwanza, wa pili, wa tatu, wangapi, wa tano, wamepita, wameacha mapiramidi. Misri alijenga. Alijenga Ramesses, wakimjengea Ramesses ili aweze kuwekea nafaka, lakini yamepita. Ye yupo, yamebaki makuta tu, magofu. Kama ungelijua leo, ungesumbukia mambo ya rohoni. Omba Mungu akupe hekima na maarifa ya kumjua yeye, kwa sababu baada ya kumjua yeye kuna uzima wa milele. Wewe ni mgeni tena msafiri, tena unaonekana kama mpumbavu mbele za Mungu, mtu unayekataa akili njema. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, usifikiri nasema tu kama taira taira. Mungu anakuona kama mpumbavu kwa sababu haujui hata saa yako ya kwamba ya kuchukuliwa kwako katika ardhi hii, na hata sasa hujiweki tayari. Umekaa kwa mipango yako tu, unajiwekea hazina kama yule baba mpumbavu katika Luka.
Anasema nitaibomoa hema yangu, nitaongeza na nikivuna nitajaza. Akamwambia mpumbavu wewe, nani aliyekuambia? Haujui usiku wa leo wapo wameovizia kuja kuichukua roho yako. Ungelipambana kutafuta hazina za rohoni. Wako wachawi wanapambana kutafuta hazina za kuzimu. Wako waganga wanapambana kutafuta maarifa waende kuwapeleka watu jehanamu. Wako watu wanapambana kuliko unavyodhania. Wewe ambaye umepata neema unasema nina neema, na ukienda huko nje unasema mimi nina neema, lakini unavyovifanya haviendelei hata havionekani, havina faida hata kwa jirani yako mmoja. Unafanya ile mradi tu, unasema Mungu ameniokoa. Amekuokoa vipi? Amekuokoa vipi? Amekuokoa vipi? Roho ya hekima kumtumikia huna, kumcha Mungu huna. Unamtumikiaje? Unamwendeaje? Kama umeshindwa kujua hekima tu ya kuja kumwabudu, je, uko nje unamtumikiaje? Kama umeshindwa tu hekima ya kumtolea Mungu dhabihu zako, je, unamtoleaje uko nje? Umekosa hekima ya kumpenda Mungu ambaye anaishi katika ulimwengu wa roho, ambaye wewe uzima ulio ndani yako unapumua roho ya kimungu na pumzi ya kimungu. Je, nani unayempenda? Unapenda kazi ya dunia hii? Baada ya maisha haya yapo maisha mabaya mbele yetu. Huu mwili sharti utakufa finye finye uchezee kaburini. Lakini iko siku inakuja ambapo utauvaa mwili usioharibika, mwili wa kwenda kwenye kiti cha Bematos, yani kiti cha jaji mkuu. Jaji mkuu atakapokuja atakaa. Kwa nini? Kwa sababu umekosa neno maarifa na hekima. Atakaa kwenye kiti chake na taji ya crown nyekundu. Yeye atakaa pale akianza kuuliza, kitabu kitafunuliwa cha uzima na cha mauti. Ndipo utaanza kuangalia majina na kazi uliyoitenda. Atakwambia njia ya hawa ni hii na hawa ni hii. Utatamani kwenda njia hii leo ya uzima, na hutaweza kwenda kwa sababu kitabu chako kimekwisha andika. Kimeandika wewe ni mauti, lazima uende jehanamu. Hichi kinaandika chao ni cha uzima, lazima uende kwenye uzima. Yule mkuu wa haki akija kusimama, haijalishi kama alisimama mchungaji Reno hadi au babu kwenye ukoo wenu, atasimama kama mtu atoae hukumu kwa haki. Hatatoa hukumu ambayo isiyo na haki, atatoa hukumu yenye haki. Zungumza leo mambo mengi, fanya mambo mengi, lakini usichague kumcha Mungu. Yupo anayekuja mmoja mwenye nguvu kuliko watu wote, naye ndiye atakayeukunja ulimwengu mzima kama ukurasa wa karatasi unaoshika mkononi mwako na kuwayusha uende pembeni. Mambo yote yatatoweka kama ukurasa wa karatasi unaoona. Kukosa roho ya maarifa na hekima ya kumcha Mungu, watu wengi wataenda jehanamu. Bwana akaniletea mazungumzo marefu siku ya leo. Nikapelekwa nyumbani. Nyumbani ni wapi? Nikapelekwa nyumbani kwetu kwa asili. Kisha nikaonyeshwa wavuvi wengi wanavua. Baada ya kuvua wale samaki, wakaniletea wale samaki. Samaki walikuwa wazuri, lakini wengi wako wamepungua vipande vipande. Baada ya kwenda nikafika sehemu nikakuta baskeli imeweka mtoto, lakini mtoto yule nikaona kama anaanguka, nikataka kumdaka, kumbe amemning'inizia mikononi huko, amekaa huku chini amening'inia. Hatari ya huduma iliyopo ulimwenguni sasa hivi, huduma nyingi zinaenda kuwa sio salama. Haya ni mambo ya rohoni. Akanionyesha watoto wengi, samaki wengi, lakini wamebungua, hawako salama. Nini maana yake? Maarifa hakuna, hekima hakuna. Saizi mtu anataka aseme chochote anachotaka yeye, afanye anachotaka yeye, pasipo kumjua Mungu. Kumcha Bwana chanzo cha kwanza uzima. Chemichemi inayotoka ni uzima. Umelima bustani bila kutilia maji, hakuna uzima. Umeamua kuja kwenye kitalo cha shamba la Mungu. Wewe Mungu ni baba yako na ndio shamba kwake, wewe ni mche wa mzabibu, kaa kwake akumwagilizie maji ya uzima. Au kuokoka ukae nje ya shamba, bali ukae ndani ya kitalu. Kalime tembele zako nyumbani leo, ng'oa ile tembele moja, weka pembeni. Ukitoka hapa nenda kafanya hivyo. Usiache kufanya hivyo kama una tembele nyumbani. Nenda kang'oe moja tap, liweke pale juani, afu liangalie dakika 3. Uone litafanya nini. Umenielewa? Umelima tembele zako nyumbani, kang'oe moja leo, kuna mchicha ng'oa mmoja, weka pembeni pale, weka. Ama kuna maua, kata moja weka pembeni pale, uone dakika 5 litatokea nini. Dakika 5 kwako ni kufumba na kufumbua. Pasipo hekima ya Bwana kuwa ndani yako, pasipo hekima hakutafanya maarifa kumcha Mungu. Mche Mungu upate hekima, upate maarifa ya kutembea na uokovu. Usiabudu tu kwa hasara. Utaabudu kwa hasara mpaka lini? Kataa upate uzima.
Misali, tunarudia ile Misali 7:1-7. Kuna chanzo cha maarifa hapo, unapata maarifa. Maarifa yatatusaidia nini? Hiyo Misali 1:7 utapata chanzo cha maarifa. Asema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Baada ya chemchemi ya uzima unapata maarifa. Umepata neema ya wokovu wewe. Ulipookoka ulikwenda mwenyewe. Amna aliyekulazimisha akasema njoo, njoo uokoke, ulienda mwenyewe. Leo hii unaenda kwenye madhabahu kama unavyotaka. Na unataka Mungu anibariki. Baraka ukizipata hata ukaaji wake ni mgumu. Hazitastahimili huo ugumu kukaa kwa sababu haumchi Mungu. Ikiwa waganga wa kienyeji au mtu aliyekuja kutafuta uchawi kwangu kipindi hicho, lazima nimwambie ya kuzingatia na yafate, hawezi kuacha. Kama nitamwambia lazima utachinja kuku hapo kila siku chini ya mti huu, lazima akachinje kuku kila siku ili apate haya. We Mungu amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Leo inaonekana sura ya nani? Mungu anataka tumwabudu, ndio maana anasema tumetuumba kwa sura na mfano wake. Anataka sisi tumche yeye. Milima tusifie, tuseme milima uliiumba. Oh, warefu wafupi wanene ni wewe umewaumba. Bahari kubwa, wanyama wadogo na wakubwa ni wewe umewaumba. Wewe hauna kumsifu Mungu, hauna kumcha Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Utapata maarifa ya kutembea wewe, kuwaeleza watu katika taifa hili na mataifa mengine wakae kwa utaratibu. Jirani yako kuna magomvi, hauna roho ya maarifa. Kwa sababu nini? Umekosa hekima. Hekima, maarifa hauna. Unashindwa kusuluhisha mgogoro mdogo. Hata ulikuwa ni wakuja tu mtu pale labda kwenye kiwanja amefanya kitu cha ovyo, au amegusa kiwanja chako kidogo, unashindwa kupata roho ya hekima na maarifa. Kusema tu hapa tu, kwa nini tugombanie huu mpaka huu? Unashindwa. Unazidiwa na nini? Na mtu ambaye asimcha Mungu. Asiyemcha Mungu anajitoa kwenye ibada zao kwa nguvu. Wewe ambaye unamjua anasema Yesu ni Bwana, umekaa nyuma. Wasiomjua yeye ni Bwana wako mbele. Wanamtafuta Yesu yupi? Mungu yupi? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na walimu, hakika hamtakaa kuirithi nchi ya mbinguni. Ni ngumu. Soma. Nimesoma kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hiyo misali moja ndio hicho pointi yangu ya msingi. Maarifa unaimbaje? Maarifa natumikiaje? Maarifa ninaongeaje na huyu mtu saizi ni nani? Hekima ya kuzungumza naongea na nani? Hekima. Leo unataka tu ukienda kwa mzee wa kanisa unaongea unavyotaka. Ukienda kwa mama mchungaji unataka uongee unavyotaka. Ukija kwa mchungaji unataka uongee unavyotaka. Kwa mshirika mwenzako unaongea unavyotaka. Lazima uwe na hekima. Roho ya maarifa izalishe hekima ndani yako kuzungumza. Uwe na utaratibu. Kusanyiko lolote lililokosa hekima au maarifa utakuta halisimami. Uchawi ni umbea, maneno yasiyokuwa na mpango. Kukosa maarifa, shetani anazalisha roho mpya. Kutafakari kupita kawaida, kutafakari vibaya ndio kwingi kuliko kutafakari mema. Kukosa nini? Kumcha Bwana. Kama unamcha Mungu, kuna maombi, Roho Mtakatifu utamsikia, utajifunza kutambua hata watu ulionao kwamba hao watu wakoje wakoje. Kukosa maarifa, hekima, ndio pale kuna mtu anaona yani anaweza kufanya chote kila pale anachoweza kukifanya, na asijiulize imekuwaje kwaje hao watu hata wamekaa, ilikuwa kwaje watu hao wamekwenda madhabahuni kusikiliza. Lakini mtu mmoja ambaye ilisema mwanzo, mpumbavu amekataa adabu, amekataa kumcha Mungu, amekataa maarifa na adabu na hekima njema, amekataa. Ndio yote haya yanazaliwaga. Tuangalie chanzo kingine. Mfano Danieli, tunaangalia mfano wa maarifa. Danieli na kina Danieli na wenzake kule Babeli. Walipokwenda Babeli, pale ilihitajika hekima na roho ya maarifa. Maarifa yaliwasaidia kipindi kile. Ukisoma ile Danieli sura ya kwanza mpaka mstari wa 20, utaona maarifa ya Danieli na kina Shadrach na kina Abednego kule Babeli walipokuwa kwa mfalme. Mfalme alipotangaza mbiu ya kuabudu sanamu kubwa kubwa, Wenyewe akasema sisi hatujawahi kuabudu sanamu, tunamjua Mungu wa baba zetu. Mungu wa baba yako ni yupi? Je, bado na yule Mungu wa baba yako wa zamani, wa kule kwenye dini ya zamani, au umemfuata Kristo sasa ambaye uliambiwa siku ya kwanza ndiye Bwana? Eti Hapa hawa jamaa wakiwa pale Babeli, yakatokea mambo magumu ya Aza. Alikuwa jambo rahisi kwa kina Daniel na kina Shadrach kwenda kuabudu mungu mwingine, ilikuwa ni jambo gumu sana. Yaani kuambia leo watoke katika desturi za kumwabudu Mungu wa Israeli aliye hai, waende wakamwabudu sanamu la mfalme lenye dhahabu, lilitengenezwa kwa dhahabu kubwa, kwa dhahabu. Nebukadneza alipoingia kiburi, fedha nyingi, akawa na hali fulani nzuri, akatengeneza sanamu kubwa la dhahabu. Biblia inasema lilikuwa na ziraa ngapi huku na huku kadhaa kubwa. Akasema watu ipigwe mbiu kule Babeli, watu wote walisujudie, na asiyelisujudia hilo sanamu hakika apigwe mpaka kufa. Apigwe mpaka nini? Mpaka kufa. Leo hii kuna watu ni rahisi atakapoambiwa kwa habari ya Mungu wake anaweza akasema tumwache huyu Mungu. Nimefuatwa na jaribu moja kubwa sana, kama ningeamua saizi na mimi ningesharudi nyuma zamani. Kubwa. Katokea binti mmoja wako Marekani na wengine wako Kongo. Wakasema, mchungaji, tunaomba utupeleke kwa yule mganga, yule mtemi aliyekufundisha uganga zamani. Tupeleke kwake au tupe namba zake. Nikawaambia, sikiliza, hata mngeleta milioni 20 na zaidi, nisingelikupata namba zake na nisingeliweza kukupeleka. Unasikiza? Hiyo ndiyo hekima na maarifa yaliyoingia ndani. Kwani hela si zilikuwepo? Na mimi hapa duniani tunaweza tukatafuta hela. Si kila mtu ana shida na hela. Biblia inasema pesa si jawabu la mambo yote, lakini hiyo pesa ni mtego wa shetani kupeleka motoni mkubwa usipokaa vizuri. Pesa ni nzuri, itatatua majawabu, lakini hiyo pesa ni mtego, moto mbaya. Kamuulize Yuda Iskarioti imempeleka wapi? Kamuulize. Alipotamani tu, walipomwambia tutakupa kitu fulani utusaidie tumpate huyu jamaa. Tutakupa vipande 30. Wewe 30,000 tu ziue mtu. Shilingi 30 za huko za zamani hizo. Unaweza kuwa hapa kwetu labda ni 30,000 kabisa zile za kwetu. Akaenda akamuuza Bwana Yesu. Yaani wewe kazi yako tu ya 2000, 3000 unamweka Yesu pembeni, alafu kazi njema Yesu pembeni kwa ajili ya 2000, 3000, 30,000 laki. Kama ningelikuwa na masikio ya kiroho yaliyotoboka, leo hii ningekuwa nimekwisha waacha hapa, ningekuwa nahubiria ndombo ya solo. Mimi na milioni 7, milioni kadhaa zimekuja ziko mfukoni 20 au 30, afu mimi nachapa mwendo. Kwani nilikuwa na shida gani? Kwani tuingie gharama? Wokovu ni gharama na inahitaji maarifa na hekima. Inahitaji maarifa na hekima. Usione kazi rahisi kukaa chini kuzungumza au kuhubiri ukasema kazi rahisi. Bila huyo Roho Mtakatifu hauwezi ukafanya hayo. Jifunze kukaa chini kumtafakari Mungu. Maarifa ni ya muhimu. Kule Babeli walipopiga mbiu tu pa, Danieli na wenzake akasema hatuliabudu hili sanamu, hata mfanyeje, hatuliabudu. Wengine wote wakaenda. Ni jamaa mmoja alikuwa mbea mbea kama alivyoambia wengine kwenye makanisa. Siku hizi wanakuaga wakati wengine wanaabudu, wenyewe wamekaa wametulizia na inapekua pekua macho. Zama rohoni ufunguliwe mapepo ya kuache. Zama rohoni uondolewe magonjwa yako. Ingia rohoni uondoke kutoka kwenye hali ya giza na mfumo wa shetani. Wenzako wanazama, wewe uko unaangalia hili kanisa tukija mvua tutanyeshewa kweli? Nyeshewa tu, kama una hela leta bati tuweke. Tubadilishe. Wakati tunatafakari uwepo wa Mungu, wakati tunasema maelekezo ya rohoni, fuata ya rohoni. Hekima ya rohoni ni ya rohoni, ya mwilini ni ya mwilini. Tuko sawa sawa? Danieli na wenzake maarifa yanafanya kazi. Wakasema hatutaliabudu. Kwanza sio kuliabudu, walisema hatuli mtama. Mtama tena wakasema hatuli huo mtama wenu. Mtupe maji mtujaribu. Mkuu wa matoashi akasema, mtanihatarisha nikatwe shingo. Nikatwe shingo mimi kwa ajili ya nyie kutokula hiki chakula cha mfalme alicholeta. Unaweza ukala chakula cha mfalme ukanywa pombe. Unaweza ukala chakula cha mfalme ukala nyama za watu. Mfalme alikuwa na roho mbaya, anaweza akala chochote anachotaka. Kiburi cha kinamsumbua. Mfalme anaweza akaona watu wake kule vizuri, mmoja amenona nona, Mia amiri, piga risasi ule, pitisha kwenye mlango ule, leta tuchinje nyama. Anakula nyama. Maarifa. Walikataa wasimtende Mungu dhambi. Kwa nini maarifa ni nini? Kwani kuabudu sanamu kulikuwa na nini? Ni kwamba wanageuza mioyo yao, wanaielekea sanamu, ndio imekuwa Mungu wao. Wakasema hatujawahi kuabudu sanamu hata siku moja. Hatujawahi kula chakula cha mfalme hata siku moja. Sisi tumekula chakula chetu na tumemwabudu Mungu wa Israeli tunayemjua mwenye nguvu, Mungu wa baba zetu. Anajitambulisha hivyo. Kwa ajili ya nini? Walikuwa na roho ya maarifa. Roho ya maarifa unaitaka? Muombe Mungu akupe roho ya maarifa. Muombe Mungu akupe roho ya hekima. Ni roho zinazoombwa kwa Mungu. Ukisoma katika Isaya ile 11 mstari wa 2, roho zote hizo zinamiminika pale. Anazigawa Bwana. Roho ya shauri, roho ya hekima. Leo watu wengi hawana roho ya hekima. Anazungumza na mzazi wake kama anazungumza na dada yake. Anazungumza na baba yake kama anazungumza na mjomba wake au rafiki fulani. Anazungumza na mume wake kama anazungumza na dada yake fulani, mdogo wake. Anazungumza na mke wake kama anazungumza na rafiki yake fulani. Mwambie jirani yako usilale. Usilale. Mtikise, mwambie umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Roho ya maarifa itakusaidia na hekima kujua unazungumza na nani. Watoto watajua kuzungumza na baba zao, na wale wa baba watajua kuzungumza na watoto zao. Hicho kitaleta maarifa. Unaenda kuomba kazi, unafika. Kama mnataka kunipa kazi mnipe. Mnataka kunipa kazi mnipe. Useme niombe, tumia neno lenye hekima. Naomba kazi. Tena utumie hekima, akikwambia kaa na ukae, hayo ni maarifa. Kaa. Ukienda kushuhudia kule Usukumani kuna kazi nzito. Ulikuwa Tabora. Ukifika kwa Wasukuma huwezi ukafika tu, jamani tumeleta habari njema hapa, hakuelewi. Kama wanakula, kaa kwanza, hata usisalimie, kula kwanza ugali kukaribisha, kula ugali. Ukimaliza pale utaanza salamu. Ukimaliza salamu ambie jamani tumekuja hapa tuna neno la Injili, la Kristo, la wokovu. Hapo umzunye Yesu Hapo mtaanza kuingiza vitu vyenu. Bila hivyo never watapokea. Hawapokei. Lazima uwe na maarifa. Hata jirani yako unapofanya naye kazi, unatembea naye, kama unaona hajaokoka, kuwa na maarifa ya kumuingizia neno la Mungu. Na maarifa yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Au mchi Mungu, ndio maana Roho Mtakatifu amekaa mbali kama begi lenye uchawi. Mbali. Roho Mtakatifu anapaswa akae karibu yako kama begi lenye vitu vya thamani, sio lenye vitu vya hatari. Unakaa na Roho Mtakatifu kama panya na paka. Panya na paka akikaa hivi, yani mbali, kanaonana kule kama yuko juu kwenye bati. Paka atakaa hapa chini ataangalia tu hivi kila siku. Hawakaribiani. Wanaviziana. Unakaa na Roho Mtakatifu kuvizia vizia kwa nini? Paka umbipu, yani wakubipu na kusachi kama kingamuzi cha kigumu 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 cha nani? Cha Azam kiko vizuri, cha Star TV kiko vizuri nadhani. Kuna labda cha kina cha nani? Kigumu. Ukisearch una search mpaka una eti kwenye TV nani? Kipi kigumu? Ukisearch kinasumbua. Kipi? Nyumbani kwako kwenye TV una search kigumu akishiki haraka. Kipi? DSTV kiko moto. Star Times kiko moto. Kipi? Hicho naweza nikakiita labda cha Abudi. Labda kinaweza kuwa kinasumbua sumbua kusearch. Au cha Abudi nimekionea kinashika haraka, kiko mkoani. Channel 10 kiko mbali, kinaweza kushika kwa shida shida hivi. Kwa nini usikae na Roho Mtakatifu mbali hivyo? Roho Mtakatifu awe karibu yako. Roho Mtakatifu ndiye akupae maarifa wewe mtu wa Mungu. Wewe ni mali ya Mungu, mwili wako ni mali ya Mungu. Tumikie Mungu kwa utashi na kwa akili. Twende haraka haraka nyingine. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Unapata nini? Unapata hekima. Kumcha Mungu unapata tunda la hekima. Zaburi ya 111 mstari wake wa 10. Funua chapchap. Zaburi ya 111 mstari wake wa 10. Chap chap, twende pale. Nini? Kumcha Bwana.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Kumcha huko Bwana utapata maarifa, utajua wengine wanaangukia kwenye dhambi, wanateseka. Utaenda kuhubiri habari njema. Twende.
111 mstari wa 10.
111 mstari wa 10. Soma hapo.
Zaburi 111 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Kumcha Bwana ndiye mwanzo wa nini? Hebu niangalie vizuri wote. Niangalie vizuri. Mwanzo wa safari yangu kutoka hapa ndio mwanzo wa safari kuelekea upande mwingine.
Amen.
Tuko pamoja? Mwanzo wa safari yangu kutoka hapa Hivi ndio mwanzo wa safari nyingine, sirudi nyuma, naenda mbele. Tuko sawa sawa?
Amen.
Mwanzo wa kwanza kumcha Mungu, yaani unaanza kumwabudu, unaanza kumtumikia, unampenda, umeanza kumtii, umeanza kufanya mapenzi yake. Ndio mwanzo wa hekima kuja ndani yako wewe.
Amen.
Hekima inakuja ndani yako wewe. Hekima haikai kwa mbuzi, ndio maana mbuzi wana matendo ya ajabu. Hekima haikai kwa ng'ombe, ndio maana na mambo ya ajabu. Hekima haikai kwa mbwa, ndio maana na matendo ya ajabu. Ng'ombe haikai kwa hekima. Hekima inakaa kwenye moyo wa mwanadamu aliyekubali kupenda kumcha Mungu.
Amen.
Je, unachagua kumcha Bwana au unachagua kumcha nani leo? Nilifikiri ningesema kumcha Bwana. Hekima haikai kwenye sisimizi, inakaa kwa mwanadamu. Na hiyo hekima, kuna wadudu wengine wamekuwa na maarifa kuliko hiyo wanadamu. Kwa mfano mchwa. Mchwa kwa haraka haraka tukikaa hapa uone maarifa ya mchwa na hekima ya mchwa ilivyozidi upeo na yenyewe ajabu ajabu. Sasa hivi hapa wameshaanza kukata huku juu. Wamepita hapa. Wapi? Unawaona huko. Lakini mbona wako pale? Maarifa gani wametumia? Lakini kuna watu hawana maarifa. Mchwa ametafuta tafuta waende kula kule juu. Lakini kuna watu wapendi kutafuta tafuta ili wapate kumjua huyo Mungu wa huko juu. Tafuta tafuta. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kumtumikia, kuzungumza, kufanya hivi, kufanya na kile. Hivyo inakusaidia hekima kuamua mambo.
Amen.
Hekima ni tendo la kumpa mtu kuweza kuamua vitu. Atembeeje, aishije, azungumzeje, afanyeje kazini, azungumzeje na wateja. We mteja akaja unamnunia. Unamnunia, wewe ndio alikulazimisha weke vitu dukani kwako. Alikulazimisha ufanye biashara, mteja. Kaja na chenchi kubwa unakataa chenchi 10,000. Ah, wewe kuja na 10,000 bwana. Kwa hiyo ulitaka uone shilingi 100 100 ndio ufurahie. Furahia uchumi unapopanda. Watu wanapokuletea hela kubwa furahia, sema kweli uchumi wa nchi umekaa vizuri. Mwingine yani umeandaa kazi mwenyewe, biashara mwenyewe, na unataka pesa, unanuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hauna hekima wewe na maarifa yamepotea. Mteja anauliza shilingi ngapi? Ya kwanza umesema 1000. Bwana, sijakusikia vizuri. Umesema shilingi ngapi? Toka bwana na wewe kama hujui kusikia. Na kufananisha na mtu mmoja kwa chatu mkali. Kama ulishamsikia chatu mkali cha mwino huyo. Haulizi mara mbili. Nipunguzie bei, nipunguzie bei. Toka kwenda. Hiyo ni roho ya kukosa maarifa. Unaweza kukosa wateja mwanzo mwisho. Mwanzo wewe unafungua biashara umenuna kwenye biashara. Nani sasa ulimnunia? Unamnunia nani? Unakuja kanisani umenuna, unamnunia nani kanisani? Kanisani tumekuja ili Mungu atupe cheko na furaha. Unakuja unarudi umenuna. Unamnunia nani? Hapo tumekuja kupata mahekima ya kuondoa manunguniko ndani ya mioyo. Amen.
Amen.
Twende kingine, hicho imetosha.
B, B sijasoma.
Nataka nimalizie. Soma B, soma pastor.
Wote wafanyao hayo wana akili njema.
Wote wanaofanya hayo wana akili Wanayemcha Mungu anapata hekima, na wanaofanya hivyo wote wana akili Kumbe akili njema ni ya muhimu kwako.
Njema. njema. Amen.
Akili njema ni ya muhimu kwako. Sema mimi ninataka akili njema.
Mimi nataka akili njema.
Nataka akili njema kutoka kwa Mungu.
Mimi nataka akili njema kutoka kwa Mungu.
Sijasema hauna, nataka useme nataka akili njema. Unawezekana unayo, lakini nataka useme nataka akili njema. Akili njema kutoka kwa Mungu ni ya muhimu sana.
Amen.
Maarifa, utaenda shuleni watakuongezea walimu, watakupa maarifa. Kuna mstari mmoja sijausoma hapa, ulisema vizuri kwamba baada ya kusoma uko kwenye Biblia, uko katika Mithali, nadhani nitaukuta muda si mrefu. Ngoja tusome hapa tuone. Hapa tunamuona Sulemani kwa kumcha Bwana alipata hekima. Amen. Mithali 10:27. Kunaongeza siku za kuishi. Tena kunaongeza siku za kuishi kumcha Bwana. Ujue wewe kama vile chaji, simu yako leo karibia na karibia kuisha chaji. Kuna mtu hapa anasema kisimu changu karibia kinaisha chaji. Pia anaona kabisa ngoja nikikimbize kwenye chaji saizi. Kuna mtu amelima bustani anasema naona maji kama yamekauka. Una hamu ya kwenda kumwagilizia saizi ili miche isife, si ndio? Si ndio?
Amen.
Usipomwagia maji itaishi. Wewe unakataa kuja kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, unataka uzima utoke wapi? Wewe una uzima nje ya Mungu? Hauna uzima wa kushikia, umepata hekima, umepata maarifa. Wewe una uzima wa kujishikia mwenyewe na Mungu mtafute wewe.
Sio ule uzima wa kushikiwa kusema tukuombee sala za marehemu hapa, tuombeani sala za marehemu hapa. Hapa sala za marehemu never, hazipo. Hazipo, acha uongo. Siolojia isikudanganye. Hizo siolojia za dini, kuombeana maombi mengi ya sala za dini. No, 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 no. Hakuna sala ya marehemu. Tafuta maarifa kumcha Bwana upate kuongeza wingi wa siku zako, uweze kuongeza wepo wa maisha yako. Kunaongeza siku. Soma.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Mithali 10:27. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu.
Kumcha Bwana kunaongeza siku za nani? Mnaongea kwa uoga. Wewe sio mtu. Wewe sio mtu. Sema kwa sauti nisikie. Kumcha Bwana kunaongeza siku za nani?
Za mtu.
Kwa nini hakusema za ng'ombe? Kwa nini hakusema za mbuzi? Kwa nini hakusema za panya? Kwa nini hakusema za ngedere porini? Hakusema za mbwa, amesema za mtu. Wewe ndiye uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Umtafute Mungu, mcha Mungu, umwabudu Mungu, mwishie yeye.
Amen.
Wanyama wamepewa kwenye miliki yako. Ukisoma Mwanzo 1:26 amesema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano, waende kutawala ndege wa angani, vinyama vitambaavyo na vyote vinavyoijaza katika nchi. Mapepo wewe unatakiwa kuyatawala, sio kutawale. Kama umekubali kutawaliwa na mapepo wewe mwenyewe, lakini mamlaka umepewa wewe. Mathayo 18:18 anasema mtakaolifunga hapa duniani imefungwa wapi? Wapi? Ulisoma lini mwisho kitabu hicho? Lini? Tumia maandiko yenye uwezo wa kutembea nayo. Utakaolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Utakalofungua duniani limefunguliwa wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo kumcha Bwana, yani kuja kanisani tu pa mwanzo wake umesema naongeza siku. Sasa usije hapa kwa hasara, uje kwa faida pia. Unaweza ukaja lakini kwa hasara, uje kwa faida pia. Unaweza ukaja bado unawaza viporo vya nyumbani tu saa zote. Unawaza jana fulani alinisema hivi, jana fulani alifanya hivi. Umeenda, umeabudu, umebubujika, jana fulani kafanya hivi. Ya nini? Yatakusaidia nini hayo mafulani? Hayo majamaa yatakusaidia nini? Yatakusaidia nini? Yatakuongezea nini? Zaidi ya kupunguzia siku za mtu za kuishi. Siku zako mtu sio za kwako mtu, ya kwako mwenyewe. Ndio maana amesema kumcha Bwana kunaongeza siku za kuishi, siku ya mtu ya kuishi. Waliomcha Mungu waliona maarifa, waliona siku nyingi. Biblia inasema kina Metusela wakamcha Mungu. Metusela akaendelea akaendelea akawa na miaka kibao. Kuna mtu aliyeishi kama miaka Metusela. Metusela alikuwa na miaka mingi kupita kawaida. Ukimcha Mungu, hata kifo cha mcha Mungu ni kizuri. Sio kifo cha kugugumia na kung'ata meno na kutupatupa mikono, hakiwezi kuwa namna hiyo. Utasikia na kifo chake anasema, jamani, kesho nasafiri. Wapi? Nasafiri. Wapi? Nasafiri. Wapi? Nasafiri. Au niinue kidogo nikae, utashangaa kimya kaisha. Nilaze kidogo, chali kaisha. Nini? Mcha Mungu lazima aondoke kwa kifo hicho laini. Kumcha Mungu kuna faida hakuna? Kumcha Bwana kuna faida hakuna? Mbili. Mbili. Moja. Zipo nyingi. Hazitoshi kueleza, ni nyingi sana. Amen. Kumcha Bwana kunaongeza siku ya mtu, sio siku ya mnyama. Nimesema tena, ya mtu. Kutaongeza siku ya mtu kufanikiwa, kumiliki, kutawala, hivyo mpaka uzima wa milele. Amen. Amen. Biblia inatuweka wazi, haijaficha. Haijaficha. Mithali 14:26. Chap chap. Naenda kumaliza, naomba sasa hivi. Mimi sina maombi mengi leo ya kukuombea, lakini najua Roho Mtakatifu atatoa maombi ya kukuombea wapi. Yote yale yatakuja hapa, yote kama ni mengi yeye anajua, lakini mimi najua kuomba, nitakuombea maombi ambayo tukimaliza somo hili Roho Mtakatifu atakuletea mzigo wa kuomba na utaomba tu kwa juhudi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Mithali 14:26.
26.
Kumcha Bwana ni tumaini imara.
Kumcha Bwana ni nini?
Tumaini maana yake nini? Maana yake unamtegemea. Ni tumaini la wewe kuwepo duniani au mbinguni kwenye uzima milele. Kumcha Bwana. Yaani ni kwa mfano hivi unasema, yaani nikienda kwa mchungaji Leonard leo lazima nitapata nachokihitaji, kama ni chakula nitapata. Tumaini hilo, sawa? Kwa hiyo kumcha Bwana unategemea kabisa, nimeweka tumaini imara kwa Bwana. Bwana unapomtumainia ndiyo tumaini lililo imara. Yeye ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika kamwe wala kutetereka kusogea. Yeye ni tumaini lililosimama thabiti, lenyewe halitetereki wala halitatikisika, limesimama daima milele kama mlima Sayuni. Ni Bwana peke yake. Ukimwendea kwake unapata kimbilio la uzima, baraka. Ukikimbilia kwake kuna uzima, anakuwa ngao na kigao kwako nyakati za shida.
Amen. B anasema
Achana naye, twende Misali Mathayo 22:24. 22:24. Tunamuona Ibrahimu. Ibrahimu alipata faida hizi zote na yeye kwa kumcha Bwana.
Mathayo 22:24.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana alisema nao na akawapa ahadi zao, alizitimiza. Hizi ahadi huwa zinatimia kwa watu. Ibrahimu aliahidiwa mtoto, si alimpata? Yakobo aliahidiwa mali mengi na yeye atarisi, alirisi. Isaka hakurisi, si alirisi? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mathayo 22 mstari wa 4. Twende chap chap.
Mathayo 22 mstari wa 4, neno la Bwana linasema akatuma tena watu kwa wengine.
Mstari wa 4.
Amen. Bwana ndio.
22 mstari wa 4 Mathayo. Tuendelee hapo hapo. Twende soma.
Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa,
Inanikatalia lakini.
na
Twende tu soma nisikie. Inanikatalia. Lakini twende tu.
vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Twende.
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake.
Lakini hawakujali palipokuwa pameandaliwa vinono na vizuri harusini, walipoalikwa hawakujali, waliondoka zao wakaenda. Twende tu soma.
Lakini hawakujali, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake.
Mmoja akaamua kwenda shambani, mmoja akaamua kwenda kwenye biashara. Wakati walikuwa wamealikwa wapi? Kwenye karamu, kwenye harusi. Harusi hii unaijua? Harusi ya mwana kondoo ambaye atalichukua kanisa ni Yesu pekee. Hii harusi inawakilisha ufalme wa uzima wa milele kumlaki Yesu. Kwenye harusi ile, harusi ambayo tutakaa pamoja na Kristo kushiriki harusi ya uzima wa milele. Twende.
Nao
Wewe ni bibi harusi ukijua hivyo.
waliosalia wakawakamata watumwa wake,
Waliosalia wakawashika watumwa wake, kamata, wakawatendea mambo ya jeuri, wakawaua.
wakawatendea jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika,
Yule mfalme alighadhibika sana,
akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale,
akaamua kupeleka majeshi, akawaangamiza wale wauaji.
akauteketeza mji wao.
Akaamua kuteketeza mji wao,
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
akawaambia watumwa wake, harusi imekuwa tayari, lakini walioalikwa hawakustahili.
Basi enendeni hata njia panda na barabarani, njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini.
Wote mtakao waona nyewe waiteni waje kwenye harusi.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema.
Kule walipoenda njiani waliwaona waovu, wakaona huko na wema, huko huko.
Harusi ikajaa wageni.
Harusi ile ikajaa wageni.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Basi Biblia inasema alipoingia yule ambaye alikuwa ni mwenye harusi na kuangalia mle, akaona kuna mtu mmoja hana vazi gani?
Harusi.
Alikuwa na vazi la harusi, maarifa hamna. Alikuwa na hekima ya kumcha Mungu wala maarifa. Ana vazi, yupo yupo tu. Yupo yupo tu kama wanavyoenda kwenye harusi watu wengine kuangalia itakuwaje. Kwenye sherehe itakuwaje. Twende kidogo.
Akamwambia rafiki, uliingiaje huku na wewe huna vazi la harusi?
Akamwambia rafiki, Wewe hauna vazi la harusi, umeingiaje huko? Wenye hekima hawawezi kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Naye
Waliokosa hekima hawaingii, waliokosa maarifa hawaingii. Hekima itakuonyesha kwamba nahitaji ni mwabudu, na ile maarifa itakuonyesha ni mwabuduje. Je, lazima niende kwenye kituo ni mwabudu?
Amen.
Lazima nifunge? Lazima nikahubiri? Lazima niwaambie wengine habari njema? Maarifa, maarifa. Kwa sababu maarifa yanaongeza siku za nini?
Za kuishi.
Za kuishi. Amen.
Amen.
Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu kwa miguu yako miwili. Yesu alisema neno hili mahali fulani. Akasema utajiri unapatikana kwake. Unapatikana katika ufalme wa kimungu, haupatikani mahali pengine popote pasipo Mungu. Kwa hiyo maarifa au utajiri unapatikana, maarifa yatoke kwa Mungu, hekima ya kimungu inaleta utajiri mzuri kwenye maisha yetu. Hekima nzuri italeta utajiri kwenye maisha yetu. Watu wengine ni wamekaa na hali dhaifu, magonjwa, kukandamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hekima ya kumcha Mungu. Yule mama mmoja anaitwa Dorcas alikuwa na roho ya maarifa. Yule nabii akawashonea watu mavazi, akawapa wamama wajane. Baada ya kufa, Biblia inasema ile roho ilirejeshewa uhai, Dorcas akaishi tena. Biblia inasema mtu mmoja anaitwa Hezekia mfalme aliwaongoza Israeli kwa uzuri. Siku moja neno likaja kwa nabii Isaya kumwambia, nenda kamwambie hivi, atakufa atengeneze mambo ya nyumba yake, maana zimebaki siku chache atakufa atengeneze mambo ya nyumba yake. Yule mfalme akageukia ukuta, alikuwa na maarifa, akasema mimi nitaenda mbele za Mungu. Leo watu wengi hawana roho ya maarifa. Wanapokutana na mambo magumu wanakimbia kwenda kuanza kupiga umbea na parapanda nyingi, badala ya kutafakari kwenye madhabahu ya Mungu, badala ya kutafakari magotini pao kwamba tunamhitaji Mungu. Hapo ndipo kwanza kama kanisa linaanza kutembea, linaunganisha cheni ya mtu mmoja kwenda kwa cheni ya mtu mwingine. Nimesikia, nimesikia, nimeambiwa, nimeambiwa. Hezekia alipoambiwa hakusema nimeambiwa, wala kwenda kwa rafiki zake nimeambiwa, fulani kaniambia, sijui nani kaniambia. No, no, no. Alikwenda ukutani akasema, Bwana, tazama nilivyokwenda mbele zako kwa unyofu, nami nimewaongoza Israeli muda wote. Sauti ile na machozi mengi, Biblia inasema ndiposa neno la Bwana likamwijia tena nabii Isaya likamwambia, rudi, nenda ukamwambie ya kwamba madaraja yake ya uzima yataongezwa madaraja 10, naye atafurahia tena kuishi. Sikiliza nikwambie mpendwa, unapokuwa mwepesi wa hasira na mwepesi wa mdomo wako na mwepesi wa kukosa maarifa kwenye kinywa chako, jinsi gani nini useme, ni kipi usiseme, na kitu gani ufanye na kitu gani usifanye, kinakuleta kwenye hatari. Mfalme huyu alijua Mungu ndiye pekee wa kumwambia shida zake. Alimwambia Mungu pekee ndio mahitaji yake, na ndipo Bwana akamsikiliza, akaenda akampa uzima tena. Je, unahitaji uzima mchana wa leo? Uzima unatoka kwa Bwana peke yake. Uzima una Bwana mikononi mwake peke yake. Amani na hekima na maarifa yanatoka kwa Bwana peke yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu ulinituma niseme na watoto wako. Hichi ndio chakula cha watoto wako siku ya leo. Baba, ninasihi neno lako lisiwe la bure kwenye maisha yao. Neno lako likawaponye, neno lako likawainue, neno lako likafungue, neno lako likakate nira, likalegeze vifungo, vikapasuke katika jina la Yesu. Vikapasuke vifungo vya adui, kila vifungo vya nira vikapasuke katika jina la Yesu. Ukiwa umesikia nasema nimetembea, nimepungukiwa hekima, maarifa Na nimesikia kumbe maarifa yanaleta siku nyingi za kuishi kwa mtu. Nimesikia hekima pia inaleta uzima ndani ya mtu. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Kumbe kuna mambo kadhalika. Na unasema nimepungukiwa tunda la maarifa. Nahitaji tunda la maarifa lizaliwe ndani yangu kama vile Sulemani, niweze kuongoza watu na kuamua watu. Sogea tukaombe pamoja. Nimezungumza neno la Mungu. Hilo ndio neno la Bwana ambalo amelituma kwako leo, si langu bali la Bwana. Na usiku alinitembeza sehemu ndefu pale nyumbani. Hivi unajua maana nyumbani nilikuwa sijamaliza. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Nyumbani kwetu sisi ni wapi? Sio kule vijijini tulikotoka tena zamani. Ni nyumbani kwetu ni mbinguni, na wenyeji wangu ni kule mbinguni, sio hapa duniani. Mimi ni mbinguni. Yesu amesema anaenda kuniandalia makao. Nilipoletwa kwenye ile picha nikaletewa samaki. Oh, samaki wazuri, lakini wengi wengine wamekuwa vipande vipande, wamebungua, wamepuputika, wameputika. Nikajiuliza ni kitu gani hichi? Ni kitu gani kimetokea? Nikajikuta sipati picha halisi. Nikapata sipati picha halisi. Maana yake Roho Mtakatifu akaniambia watu wamepungukiwa na roho ya maarifa na hekima. Hata wakizungumza wanazungumza wanavyotaka. Hata wakisema wanasema wanavyotaka. Hata wakifanya wanafanya wanavyotaka. Hata kutembea wanatembea wanavyotaka. Kuabudu wanaabudu wanavyotaka. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ni Mungu. Baadaye nilipoenda nikaletewa mtoto yuko kwenye basikeli, ile ni huduma eti. Yule mtoto yuko kwenye basikeli nikataka kumokota, ghafla nikakuta wamemuingizia kamba, wamemfunga kwa njia fulani ya ujanja ujanja. Nikasema ujanja ujanja, hatuwezi kuishi kwa ujanja ujanja, wala hatuwezi kwenda kwa ujanja ujanja tukafika mahali. Haiwezekani kumwabudu Mungu kwa ujanja ujanja, wala kumtumikia Mungu kwenye huduma zetu kwa ujanja ujanja. Haiwezekani. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimesikia leo kumcha Bwana ndiye chanzo cha hekima na maarifa, na maarifa. Na kwa kumcha Bwana kunaongeza siku za kuishi. E Baba, naomba leo niongezee maarifa, hekima ya kukutumikia, hekima ili niweze kumiliki baraka tele, baraka timilifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naomba leo niongezee hekima, maana hekima na maarifa kunatokea chemchemi ya uzima. Baba, niongeze. Ninakataa roho ya kipepo, mashambulizi, kuliwa faili zangu za ufahamu, zile virusi za kiroho za kipepo, toka kushambulia maisha yangu katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza toka katika jina la Yesu. Ngoja tumwabudu Mungu kwa wimbo huo kidogo. Mwabudu Mungu kuanzia kule nyuma mpaka mbele. Mwambie Mungu, sitaki kurudi tena pale. Sitaki kurudi pale tena. Mwambie nakataa kuwa vile. Nakataa kushindwa kumwabudu Mungu katika roho. Nakataa kuwa mtu wa uvivu wa ibada. Nakataa mtu wa kutembea pasipo utaratibu. Nikiwa Chalinze natembea sina utaratibu. Nikiwa mjini Morogoro natembea bila utaratibu. Nikiwa Lukobe nyumbani kwangu nafanya bila utaratibu. Nikipigiwa simu sio mwaminifu nasema uongo. Rapashakata manderebo riko sekete. Ho rama mama mama mama. Mapepo yakawaachie watu. Malaana na magonjwa vikawaachie watu. Magonjwa yaliyoko ndani ya watu haya yakawaachie. Unapoabudu katika roho, magonjwa yataondoka, mapepo yataondoka, maana naiona nguvu isiyo ya kawaida. Rudi kuwa vile chini. Imba kwa sauti yako ya juu, mwabudu Mungu kwa wimbo huo, kwa sauti ya juu, mwabudu Mungu kwa wimbo huo. Mwambie nakataa kuwa kwenye maisha hayo, maisha ya kubabaisha, maisha ya kutembea bila kuwa na hekima na maarifa ya kumtumikia Mungu. Nakataa leo, nahitaji hekima, leo nahitaji maarifa, leo nahitaji hekima ya kumcha Mungu. Nitarudi kuwa vile. Yes, rudi kuwa vile.
Barikiwa, tarudi kuwa ni mwaka wa Bwana. Ndio, ni mwaka wa Bwana wa kuto kukaa pale chini, wa kuinuliwa kwako kupelekwa viwango vingine. Huo ndio mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana anataka kupeleka viwango vingine. Lazima uchague moyoni mwako, kama mfalme Hezekia aliamua kugeukia ukuta, naye akauendea ukuta, ndipo akaona baraka za Mungu, akaona maarifa na hekima zikaja ndani yake. Sulemani alipomcha Bwana alipata maarifa. Yes, naona ameanza kuwagusa wengine. Namuona Roho Mtakatifu ameanza kuwagusa, na wengine wako hapa ndani ya mioyo yao, mioyo yao inaenda mbio, na wengine wanasikia kwenye matumbo yao kama kuna vitu vinarukaruka, rika baba baba, kuna vitu vinaachia ndani ya mioyo yao. Wengine ndimi zao na vinywa vyao kama vimekamatwa tayari, kuna nguvu inaenda kuachilia, na nguvu ya Roho Mtakatifu ipo juu yao. Ninaiona nguvu ya kuinuliwa na Bwana, nguvu ya kujazwa naiona tayari. Kaka baba baba, jiachilie mbele za Bwana, imba kwa sauti. Itakuinuliwa, itarudi kuwa vile, na maisha ya chini itarudi kuwa vile. Tayari namuona Roho Bwana ameanza kuwahudumia, ameanza kuwagusa, anarejesha vilivyoibiwa, anarejesha vilivyopotea. Tayari anarejesha amani, anarejesha maarifa, anaachilia roho maarifa, anaachilia roho hekima, maana roho hekima ndipo kuna chemchemi za uzima. Anaachilia kumcha Bwana, maana ndipo kuna kuongezewa siku zako za kuishi. Tayari namuona Roho Bwana amechukua makao, yuko hapo ulipo. Endelea kujiachilia, jinyenyekeze mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Haiwezekani na magonjwa, haijalishi unapitia jambo gani, unapoendelea wakati na mwisho, naye Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Wengine vinywa vyao ni kama vile vimekamatwa na nguvu. Usizae, usikae kimya. Kama unasikia lugha nyingine, endelea kuomba katika lugha. Kama unasikia kutamka, endelea kutamka. Kama unasikia kupaza, endelea kupaza. Kuna mtu tayari ninaona hapo alipo, kuna nguvu inamwachia, kuna pepo limemshika na linaenda kumwachia sahi. Ndani ya dakika moja kuna pepo linaachia mtu, kuna nguvu za giza zinamwachia mtu katika jina la Yesu. Yes. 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 Tayari. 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 Nauona nguvu. Nami nauona moto wa Bwana. Tayari unatembea. Nguvu za Bwana naziona tayari. Kuna watu wanarejeshewa. Kuna watu wanarejeshewa. Kuna watu wanarejeshewa. Rika pa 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 pa. Tayari ninaona kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Na uona mkono wa Bwana juu yako. Tayari unakugusa. Bwana anakugusa hapo ulipo. Na uona mkono wa Bwana. Na uona mkono wa Bwana unakugusa hapo ulipo. Unakugusa hapo ulipo. Endelea kumwambia Mungu maneno ya kinywa chako, maneno ya moyo wako. Tayari anakugusa. Tayari anakugusa. Wagonjwa wanaenda kufunguliwa, mapepo hayawezi kukaa. Rima shandara masaya. Bwana anakugusa sasa. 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 Tayari Bwana anakugusa sasa. Akagusa maisha yako. Akagusa maisha yako. Bwana anakugusa sasa. Anagusa maisha yako. Anagusa maisha yako. Anagusa maisha yako. Bwana anakugusa sasa. Anagusa maisha yako. Anagusa maisha yako. Anagusa maisha yako. Tayari kuna watu wanagusa maisha yao. Tayari. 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 Kuna kamba zinaachia. Roho Mtakatifu anabadilisha kilichokufa anaweka uzima. Magonjwa hawezi kukaa, mauti hawezi kukaa, misiba hawezi kukaa, maskini hawezi kukaa, mateso hawezi kukaa, laana hawezi kukaa. Tayari naiona nguvu ya Roho. Ramashanda rabasaka rimanda rababa. Endelea kumwambia Mungu hapo ulipo. Ndani ya dakika chache, endelea kumwambia Mungu. Wewe wingu liko Yako wingu la Roho Mtakatifu, mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako, jimimine mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Tayari kuna watu wanarejeshewa, watu wanarejeshewa, watu wanaachiliwa, watu wanafunguliwa toka kwenye vifungo. Rimashakata oria mandelele. Kuna watu wamepoteza wingu la Roho Mtakatifu, naliona wingu linarejea, wingu la urejesho. Kuna watu wamepoteza connection na Roho Bwana. Tayari Roho Mtakatifu ninaona anawajaza, ameanza kuwajaza, ameanza kutembea, ameanza kuwajaza. Pokea nguvu hiyo, nguvu iko juu yako. Endelea, endelea, endelea kuomba. Vifungo vinakatika, kuna vifungo vinakatika mahali, vifungo vinakatika, kuna vifungo vinakatika, vifungo hivyo, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba na kukataa mabaya kwenye maisha yako, nami naenda kuachilia nguvu za Bwana na maombi sasa, maana naiona nguvu ya Bwana iko juu yako, inarejesha yaliyopotea, inarejesha yaliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme toka, achia kila hekima iliyopotea na irejesha leo. Nguvu za giza, mashindano, toka, achia, achia maarifa, achia hekima ikaumbike ndani yake kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa mapepo toka, ondoka, toka, mwachie. Umezuia hekima, umezuia maarifa, kumcha Bwana, toka, toka katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto teketeza, moto kuangamize, toka ufalme wa giza katika jina la Yesu. Nami natamka maarifa na hekima vikaumbike katika jina la Yesu. Kila ufalme toka, achia roho iliyosimama, toka, achia, achia maisha, achia roho ya hekima na maarifa ikaumbike katika jina la Yesu. Napanda maarifa, napanda hekima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichoinuka kula maarifa, kula hekima, toka katika jina la Yesu. Napanda roho ya hekima na maarifa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Navunja kila agano baya, roho iliyosimama kushambulia maarifa na hekima vikatoka ndani yake, toka, achia. Nami natamka hekima, natamka maarifa yakaumbike ndani yake katika jina la Yesu. Kila ufalme uliyeshambulia maarifa, uliyeshambulia hekima, toka, ondoka, achia hekima ikarejee, maarifa ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Napanda maarifa katika jina la Yesu. Toka hiyo roho iliyozuia maarifa, iliyozuia hekima isikae ndani yake, toka, mwachie. Nami natamka hekima ikaumbike, tunda la maarifa likaumbike, hiyo roho ikachipue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Toka we pepo uliyeshambulia roho ya hekima na maarifa ndani ya mwana wa Mungu, toka, mwachie, achia maarifa yakaleta uzima. Ya maarifa yanaleta siku za kuishi za mtu. Toka, ondoka. Nami natamka hekima, natamka maarifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka kila roho iliyotafuna maarifa, iliyotafuna ufahamu, toka, mwachie katika jina la Yesu. Napanda ufahamu, napanda maarifa, napanda hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ewe roho uliyeshambulia maarifa, toka, achia, achia hekima, toka, achia katika jina la Yesu. Nami napanda hekima, napanda maarifa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyekula maarifa na hekima ndani ya mtoto huyu, toka, ondoka. Tazama, imeandikwa kumcha Bwana kunaleta maarifa, kunaleta siku za mtu, kunaongeza siku za kuishi. Toka we pepo katika jina la Yesu. Toka kila ufalme, toka kila madhabahu kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka maarifa, natamka hekima, natamka kufunguliwa. Toka, achia pepo la udhaifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza toka, mapepo toka, kila ufalme toka, mwachie, toka, mwachie nguvu za giza, mapepo mlioshambulia maarifa, mlioshambulia afya yake, kwa jina la Yesu. Ona mamlaka, toka, mwachie, toka, mwachie, mwachie huru katika jina la Yesu. Mmeshambulia faili, maarifa, uzima, afya njema, toka, mwachie, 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 toka wewe pepo. Umeshambulia maisha yake, umefunga maisha yake. Tazama mateso aliyoweka ndani yake, umemfunga. Toka, achia maisha yake, toka wewe pepo, La kifo. Toka pepo la nusu. Toka, mwache huru. Katika jina la Yesu. Na kutangazia leo kila kilichokula maarifa. Nami natamka maarifa, natamka hekima, karejeshe uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, kila ufalme, kila nguvu iliyokula maarifa, katika jina la Yesu. Falme wa giza uliokula maarifa, mapepo mliokula maarifa, mapepo mliokula maarifa, toka mwachie, toka mwachie, jina la Yesu. Hautastahimili hapo. Naiona nguvu yako, ulevi wako umemtwika kizunguzungu, umemtwika ulevi, umemfunga, mkaweka ulevi ndani yake. Wewe ulevi mliompandikizia, wewe ulevi mliomfunga nao, ulevi ni wa mauti. Naiona nguvu iliyo kinyume. Wewe ni pepo umemfunga, toka, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru. Na kuona, mwachie. Wewe ulevi sio kwake, huu ulevi mliomtwisha sio kwake, huu ulevi mliomwekea sio kwake, ulevi mliomwekea sio kwake, huu ulevi mliopanda sio kwake. Umetafuna maarifa, umetafuna hekima, na umepanda mateso, umepanda mateso. Toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Tazama uzazi wake, umeutesa, umeweka mateso, umeweka maumivu, umeweka nguvu ya kinyume. Haya, mwachie huru, mwachie huru, utastahimili hapo. Mzima utakaa, wala majini atakaa, uchawi utakaa, uganga utakaa. Tazama mlivyomtafuna, mmetafuna maisha yake. Toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, ondoka na ulevi wako. Hizo nguvu sio zake. Naona mlivyomtafuna, naona ulevi mwingi mmemtwisha ili mwangamize. Unamwachia, unamwachia leo, unamwachia leo, unamwachia. Hata agua, hata kalia kiti, hata kalia madhabahu za kichawi. Toka! Una uchungu naye wa nini? Una uchungu naye wa nini? Una uchungu naye wa nini? Wewe uchungu wa nini? Una uchungu naye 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 wa nini? Tazama mateso mliyomweka. Tazama mateso mliyomweka. Una uchungu naye wa nini? Haya, mwachie huru. Mwachie huru mara moja. Toka, mwachie. Na kuangamiza kwa moto. Na kuteketeza kwa moto. Na kuteketeza kwa moto. Moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Hakuna usihiri. Ataendelea kuabudu miungu yenu, kuabudu madhabahu zenu. Ataendelea. Tazama amekimbia huko kwa sababu amesikia kumcha Bwana kunaongeza hekima na maarifa. Toka katika jina la Yesu. Baba rimasai kandala mosekere manderebo, na kutangazia roho iliyotafuna hekima na maarifa. Umetafuna hekima na maarifa. Toka, toka katika jina la Yesu. Mauti, mauti nje. Toka mauti nje katika jina la Yesu. Kila ufalme toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Huna mamlaka wa uchawi uliyesimama kuonea maisha yake, toka katika jina la Yesu. Madhabahu za kimila na desturi, ardhi, ardhi iliyonenewa mabaya juu yake, katika jina la Yesu naitoa katika huo ufalme, natoa maisha yake huko, naitamke hiyo ardhi iliyonenewa mabaya, naitamke hiyo ardhi iliyonenewa mabaya kwamba atafanikiwa hata kwa amani. Ninaitoa katika mateso, naitoa katika laana hiyo kwa jina la Yesu. Napanda uzima katika jina la Yesu. Alikwambia nani kuna uganga hapa? Hakutakaa uganga, hakutakaa mizimu, hakutakaa uganga, hakutakaa uganga, hatakalia uganga, hakutakaa uganga hapa, hakutakaa kiti. Tazama afya yake mmekula nyie, na niliona nguvu yenu isiyo ya kawaida. Mmemtwika nguvu ya ulevi, ulevi wa kipepo, ili mwangamize. Leo ni mwisho, unamwachia huru katika jina la Yesu. Hicho kiti chako Kaniki yako kukiwa na mavazi yenu ambaye mlimvika, kuanzia leo nayapelekea moto, nayapelekea moto, nayapelekea moto kwa jina la Yesu. Toka! Una uchungu naye wa nini? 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 Mauti. Tazama, nimesema kwa habari ya maarifa. Maarifa. Nimesema kwa habari ya maarifa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unazihiri hapa? Hakuna uzihiri. Hakuna ibada za miungu hapa. Nazivunja ibada zako. Naivunja hiyo ibada yako. Hiyo ibada uliyomwekea mateso, hiyo ibada ya mateso ninaivunja leo. Hiyo ibada ya mateso ninaivunja leo. Hizo ibada zenu nazivunja leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu navunja leo. Toka leo, toka we pepo, toka we pepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Tausi. Tausi sio mali yako. Tausi sio mali yako. Tausi sio mali yako. Huyu ni mali ya Bwana. Hicho kiti katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukastahimili utukufu wa Bwana uko juu yako. Utukufu wa Bwana uko juu yako. Toka na mauti yako. Toka mwachie huru. Toka mwachie huru. Toka mwachie huru. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa lambe. Moto ndio huo. Toka mwachie. Toka mwachie. Leo ni mwisho. Hizo nyimbo zenu, nyimbo za kwenye mizimu, hataimba tena. Nyimbo za kwenye mikole, nyimbo za makaburini hazitaimba tena. Nyimbo za kwenye uganga hataimba tena. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka we pepo. Toka we chini. Toka we madhabahu. Toka na madhabahu yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Katika jina la Yesu. Toka mwachie. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Simama juu. Simama juu. Simama juu. Nyosha mkono wako hapa. Achilia moto hapa. Naposema moto wote unaachilia moto kwa pamoja. Moto katika jina la Yesu. Mimina moto kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto. Teketea kwa moto. Teketea kwa moto. Teketea kwa moto. Moto teketeza. Toka moto ndio huo. Toka moto ndio huo. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Teketea. Toka teketea. Toka teketea. Kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Kwa jina la Yesu. Moto ndio huo. Katika jina la Yesu. Baba asante. Katika jina la Yesu. Asante. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaomimina moto. Vifungo hivyo vinateketea. Teketea. Madhabahu teketea. Funguka mwachie. Pepo linalosimama kumtwika nguvu, hiyo nguvu ya kipepo, toka mwachie. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Kwa jina la Yesu. Baba asante. Tuna